Nasikia ndugu yangu Wajaluo wanasema mimi niliwatukana. Mimi sikuwatukana. Mimi niuliza ndugu yangu Wajaluo, miezi miwili iliyopita mlikuwa mnasema Ruto ni mbaya, si ndio? Mpaka walikuwa wanasema ati Ruto ni mwizi, si walikuwa wanasema namna hiyo? Baada ya mwezi mmoja wanasema Ruto ni mzuri kama Yesu. Mimi nataka waniambie hii formula gani, pia mimi nielewe tu. Mimi sina ubaya, mniambie nini imebadilika mambo ya kuwa namna hiyo. Raila kuingia kwa serikali haimaanishi kwamba Wajaluo wote matatizo imekuja, hata ndio imeongezeka. Mimi sijawahi kutukana Ruto. Watu wamemtukana, hata Wakalenjin wanamtukana kwa mitandao. Lakini wakati wa kura Raila alikuwa anaita Ruto nani? Alikuwa anamuita mwizi, si ndio? Na Ruto alikuwa anaita na Raila nani? Ati mganga wa kitendawili, si ndio? Sasa ati mwizi na mganga, ati hiyo mambo bwana. Nyinyi wa Kenya, taifa letu Mungu analipenda, iko na mali nyingi sana. Lakini uongozi wa pale juu hujakuwa mzuri. Kuna viongozi wachache, imagine wanasema ati elimu ya Kenya ni bure, secondary ni bure, serikali inalipa capitation. Lakini wameshindwa kulipa 22,000 na kila mwanafunzi, ndio? Basari haipatikani, si ndio? CBC ambayo wasema kila shule kuwe na laboratory, kuwe na nini, itawezekana kweli? Imagine wanaambia mtoto wako wa miaka 12 atachagua kati ya hesabu na kupiga gitaa. Mtoto atachagua nini? Hawa watu bwana wanatubeba. Nyinyi mnakubali maneno kweli? Mimi iko siku nitaita maandamano. Tumeelewana? Mgomo kabisa ama namna gani? Kama serikali haifanyi vile tunataka, ibadilie maneno ya CBC na mambo ya SHA, iko siku moja tutaamua tu tufanye maandamano mpaka wasikie kama Kenya imeongea ama namna gani? Na hii maneno nasema saa hizi inasikizwa mpaka kule Nairobi, mpaka Mombasa, mpaka Isiolo wanasikia hii maneno, kwa sababu wananchi wote wanafanya nini? Wanaumia. Watu wetu, wacha niwaambie kitu kimoja.